Naomba tujadili jambo moja. Puavimba anapowaita waandishi wa habari na kuambia kwamba Mbosso hakumaliza mkataba na kwamba Dynamo amemsamehe pesa. Ni pesa zipi alizomsamehe? Dynamo ni mtu wa kusamehe pesa? Dynamo ni mtu wa kusamehe pesa? Alafu bado Puavimba anaendelea kusema kwamba kama ingelikuwa ni kuvunja, kama ingelikuwa ni kulipa mkataba, ni kulipa pesa, kama ingelikuwa Mbosso anatakiwa kulipa pesa, angelipa 1 bilioni na, lakini Dynamo amemsamehe. Naombeni niwaulize swali, mwanamke unayelala naye kitanda kimoja, mwanamke unayelala naye kitanda kimoja amekufumania kwa makosa yako, zile hasira tu mwanamke akasema ngoja nizimalizie kwa kupasua pasua vyombo na kuvunja vunja vyombo, mmeenda kumlipisha milioni 200. Milioni 200 pesa kidogo, itakuja kwa milioni bilioni 1 na mzisamee. Acheni kuwadanganya Watanzania bwana, acheni kuwadanganya Watanzania, sisi tuna akili. Mbosso amemaliza mkataba, Mbosso amemaliza mkataba. Haya ndio ya kuyasema jamani, msiwe mnawaficha Tanzania. Mtu akifanya madudu semeni, akifanya vizuri semeni, sio madudu mnayafunika, mnatafuta mazuri ya uongo uongo. Mbosso kamaliza mkataba na ndio maana alienda bwana, kama kuna chochote kile nastahiki kulipa nilipe. Huyo hajamaliza mkataba huyo, aenda akasema kama kuna chochote cha kustahili kulipa, eh? Ingelikuwa ni au basi tuseme Mbosso amevunja mkataba, si ndio? Amevunja mkataba, kwa nini hataki kuondoka? Kuna madudu gani anaona na makosa na ubaya gani ambao umepelekea mpaka Mbosso asiumalize mkataba wake aondoke? Kuna nini? Kampuni haifanyi vizuri? Ah. Mbosso kamaliza mkataba na hakutaka kuendelea. Kwa hiyo ndio maana unaona fotokopini sasa hivi hapakaliki. Ndio maana unaona fotokopini kwa sasa hapakaliki, kwa sababu huwezi kuona mtu ameenda anafanya show akarudia nguo. Anajiita msanii mkubwa, kwa maana na mastresi, mawazo, ajui afanye nini ufotokopini. Hapakaliki, watoto wa kike wanaondoka, watoto wa kiume wanaondoka, alafu unasema eti nimemsamehe. Unaweza kusamehe pesa wewe? Unaweza kusamehe pesa wewe? Wewe unavyopenda pesa, unaweza kusamehe pesa? Mwanamke wako tu mwenyewe unaye ulikuwa unalala naye umemkata pesa kwa kupasua vyombo milioni 200, alafu leo Puavimba anambeti angelipa bilioni 1 na